Kiwelu binti mfalme, karibu.
Komoni.
Dadu, mbona ghafla malangoni pangu? Kuna nini?
Kaka Dani, hivi nyinyi mnajali nini kuhusiana na mimi?
Chiwelu binti mfalme, una maana gani kusema hivyo?
Hujui kwa nini nazungumza hivi? Kaka, ni muda gani mimi natembea peke yangu sina walinzi? Nyinyi mnajali kuhusu usalama wangu kweli?
Usifike huko, kuwa na subira Chiwelu dadangu kipenzi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka, ni muda mrefu sasa toka walinzi wangu wamepewa adhabu. Mimi nimekuwa mwenyewe mwenyewe, amjali kabisa kuhusu usalama wangu. Mnafanya yote haya kwa sababu mimi ni mtoto wa kike eti? Na thamani yangu imepungua kabisa kwenye ufalme.
Dadangu, hilo jambo naomba niachie mimi, nitalifanya haraka sana na nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwenye upande wako. Kweli tumekukosea sana, tunaomba utuwie radhi.
Kaka, mimi naondoka hapa na sitakaa nirudi tena kuja kukulalamikia kuhusu hili swala. Kama litatokea jambo lolote kwa upande wangu, wala msijali chochote, na kwa sababu hamjataka kujali chochote.
Ala ala.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu.
Tuko. Mbona sasa umepotea sana? Hata nikija shambani kwako sikukuti.
Angela, hivi una akili timamu? Hivi una akili timamu katika akili zako? Eh? Hivi umeshindwa vitu vya kuvitafuta vya umuhimu na kuja kunitafuta mimi? Ah, una shida gani?
Mimi najua unipendi. Lakini mimi nakupenda sana. Basi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Mimi nilikuwa naomba unibaki.
Wewe. Wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini?
Lakini mimi sitakutangaza. Unaelewa kabisa nakupenda. Kwa tukifanya hivyo, siwezi hata kukutangaza sababu najua nakupenda. Wanakijiji hawezi kujua hilo.
Yaani ungejua nilivyokuwa na matatizo. Sijamaliza mganga ndele mama wewe. Unakuja na wewe vikwazo. Mwa, toka bwana. Ah!
Komoni.
Dadu.
Mage, nataka kujua pale kwa mwana wa mfalme umekuja kufanya nini?
Kuna siri nilienda kumueleza.
Siri? Siri gani hiyo ndani na mpo wawili tu?
Nilienda kumwambia kwamba wanakijiji wanafahamu kuhusu maradhi ya mfalme.
Kwani mfalme anaumwa?
Ndiyo, ina maana nawe hujui? Basi nimefanya makosa kukupa hizi habari. Maana mwana wa mfalme ameniahidi atanipatia tunu endapo nitakaa kimya. Hivyo basi Naomba usiende kumwambia kama nimekushirikisha hili swala.
Sawa. Lakini Mage, vipi kuhusiana na mahusiano yetu?
Mahusiano? Mahusiano gani unayozungumzia hapa? Mbona nishakwambia kuwa sihitaji mahusiano tena na wewe.
Lakini Mage, uone jinsi unavyozidi kufubaa. Hapa kijijini unazidi kufubaa tu. Kumbuka mimi ndo nilikuwa msaada wako pekee.
Tiger, kufubaa ni swala la muda tu. Itafika wakati nitapendeza tena. Nitadunda tena katika ardhi ya kijiji cha Itumbi.
Mage, wewe utabaki hivyo hivyo ulivyo. Kama unakuwa mkaidi kama sikukuu ya Idi. Nisikilize mimi ninachokisema. Nakupenda. Na nitafanya chochote kwa ajili yako. Usiponisikiza mimi, utabaki kufubaa hivyo hivyo.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama, igambalila.
Hey. Ah, Baraka nini tena?
Simama.
Sasa kitu gani hiki?
Tuko. Hatimaye leo nimekupata sasa. Mimi wewe ni wa kunidanganya mimi wewe? Eh? Nimekupa mbuzi wangu na kondoo zangu. Kumbe unanizunguka.
Toa kwanza hii inaniumiza shingo hii. Itoe kwanza Baraka bwana, ukinitoboa hapa mimi nakufa mimi.
Tuko. Nakwambia hivi. Kuondoka kwangu hapa nahitaji mbuzi wangu na kondoo zangu.
Baraka, najua kwamba nimekukosea. Lakini sasa hebu jitahidi kuna nini kutoa hii. Najua nimekosea, jitahidi kuitoa hii basi, inaniumiza. Basi naomba siku hizi. Naomba siku mbili tu. Siku mbili tu. Hapo niko kuandaa shamba ili mradi tu mazao yake vizuri. Naomba siku mbili tu. Ndakuletea mbuzi zako. Kama sitakuletea mbuzi zako, ndakuletea dadangu. Kama sitoweza kukuletea dadangu, basi naomba niteke mimi.
Tuko. Nakupa siku mbili tu. Nahitaji kuona mbuzi zangu hapa na kondoo zangu.
Sawa, haina shida.
Tuko. Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. Umenielewa?
Hey, hey. Ah. Kashaniharibia siku. Ah.
Komoni,
Dadu.
naomba mnipishe. Nataka kuongea na kakaangu. Kaka Dani, hivi unakumbuka uliniambia nini kuhusu baba?
Yale niliyokuambia kuhusu baba hayana utofauti wowote.
Oh. Kwa hiyo ni sahihi baba yuko kwenye matembezi katika kijiji cha pili?
Ndio.
Na vipi kuhusu hizi taarifa ambazo zinaenea hapa kijijini kwamba baba anaumwa?
Dada yangu Chiwelu, nadhani umekuwa na mimi miaka yote, unanielewa vizuri.
Sio mtu wa kuficha ficha. Ningekuwa tayari nimeshakujuza kama baba kweli anasumbuliwa. Lakini hayo ni maneno ya wanakijiji ambao wanajaribu kufanya ufalme uonekane dhaifu sana. Kama baba angesumbuliwa au angekuwa na hali ambayo sio sawa, nadhani ungekuwa umeshajua kabla ya mtu yoyote yule.
Usije ukawa unanificha kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Unahofia kuniambia chochote.
Hapana, hapana dada yangu Chiwelu, baba yuko salama kabisa na ameenda kijiji cha pili kwa ajili ya kutafuta mbinu mbadala kuhusu kijiji chetu. Najua unafahamu fika kabisa dada yangu Chiwelu kwamba kijiji kimekumbwa na janga kubwa sana la njaa.
Sawa, kwa mfalme atarudi lini?
Mimi naona akishamaliza tu masuala yake basi atarejea.
Sawa, basi mimi ngoja nikuache.
La, ala, ala. Wanakijiji ni watu ambao wanakosa siri. Yali kuchani mtsindele pasi, maana yake aliyeko juu.
Wewe mbona unalala wewe?
Wewe Tuku, nilikwambiaje kuhusiana na kuja hapa?
Mama yako yupo? Hayupo. Kule ambako tulikwenda kule.
Wapi?
Kwenye mizimu.
Ah.
Hey.
Kwenye ulienda mwenyewe, sio tulienda wote.
Nilienda mimi. Nimeenda kuomba msamaha. Nimeomba msamaha mpaka nimetoa kamasi. Mpaka tumesamehewa. Yaani wote tumesamehewa.
Imekukubalia vipi wakati wana kijiji tunaomba mvua zinyeshe lakini hazinyeshi? Wewe kivipi umekubaliwa? Ah, hayo mawenge wewe.
Hey, we Mawenge. Mawenge pale mimi naomba msamaha pale nikasikia sauti likubwa linalea. Nimekuelewa. We sauti kubwa mpaka mimi nikaogopa mpaka nilikimbia. Yaani ndio maana nimefika hapa. Yaani moyo wangu mimi mweupe, nina amani tele.
Mimi namwamini mama yangu. Mama yangu ameenda kuniombea msamaha kwa mganga Ndele na ataniletea jibu lililo sahihi.
Unamwamini mamako? Kwani mamako amesemaje?
Mamangu bado hajafika, sijui tumepishana njiani, lakini mimi namwamini mama yangu.
Sawa. Sasa lazima mbuzi wawili.
Nini?
Mbuzi wawili.
Mbuzi wawili?
Mbuzi wewe wawili hawa.
Ah, we unataka mamangu aniue?
Yaani nikisema na shida na mbuzi wawili nielewe. Wewe si unaniamini mimi rafiki yako?
Ah, mamangu wewe mwenyewe unamfahamu alivyo wa moto. Nikuazime mbuzi. Unataka nihame kwenye hii nyumba eti? Nitaenda wapi mimi? Na ndugu gani wa kwenda? Wewe usinizoee.
Duli. Unajua kuhusiana na Baraka. Baraka sio ananipa mbuzi kuhusiana na dada. Sasa amenipa mbuzi wawili na kondoo wawili. Sasa mimi nataka nipunguzie mbuzi kwanza wawili hao. Dada amekataa kata kata hamtaki Baraka. Na mimi nishakula mbuzi wake. Na Baraka nisipompa mbuzi wake, nimemwambia mimi kwa kinywa changu kwamba nisipompa mbuzi wake nimpe dadangu. Na dadangu hataki kabisa kuelewa. La sivyo aniteke mimi. Wewe unakubali mimi aniteke Baraka? Na unajua kabisa na roho ngumu yule.
Ah.
Nimepata wazo.
Wazo gani?
Au mbuzi twende tukaibe.
We, tukaibe mbuzi?
Sasa unafikiri tutawatoa wapi?
Kwanza tunaenda au mbuzi tunaenda kuiba kwa nani kwanza?
Tuangalie mwenye mbuzi wengi hapa kijijini. Tukawapige shwa.
Ila wewe una akili wewe.
Tupange sasa jinsi ya kwenda kuwaiba hao mbuzi.
Kabla ya yote una viazi?
Viazi? Vimeisha.
Leo bwana nisaidia kiasi kimoja bwana, na naachaga mambo yako ajabu.
Lilafi wewe. Twende nikakupe.
Una uhakika amelala?
Kwani mimi nishakuwa na utani naye?
Da, ama hakika ufalme una siri kweli. Yaani kukaa kote hapa hatujui lolote, kumbe mfalme anaumwa.
Mfalme anaumwa? We nani kakupa hizi habari?
Kuna mwingine kwani? Bina wako Mage.
La. Najua alikwambia usiseme. Hata yeye aliambiwa asimwambie mtu yeyote yule. Lakini mmesema. Hivyo ndivyo taarifa itamfikia kila mmoja hapa kijijini. Kweli nimeamini. Kikulacho kwa kinakuwa na wewe mwenyewe. Lakini Mage nitamfundisha namna ya kuishi na watu vizuri hapa kijijini. Inaonekana ana kamdomo fulani. Ni njenjele. Mage wa kijiji cha Itumbi. Naona sasa amekuwa barua pepe. Lakini nyinyi wanaume, unaambiwa usiseme, unasema. Nikija kusikia hizi taarifa amefikishiwa mtu yeyote tena hapa kijijini, nitakikata kichwa cha mtu mmoja na itakuwa kama ni bango la kuonesha kwamba ukisikia kitu inatakiwa ukae kimya. Kichwa kikigawana na mwili siku zote hakiwezi kumwambia yeyote kitu chochote. Naomba mwe walinzi wa hili. Mtu yeyote hapa kijijini asije akaeneza taarifa za uongo. Baba yangu mzazi ambaye ni mfalme wa hiki kijiji cha Itumbi yuko sawa kabisa, haumwi. Haumwi.
Sawa, Dani mwana mfalme, sisi tumekuelewa.
Meza moto, haumwi.
Komoni.
Dadu, wewe kakinda kadogo, umefuata nini malangoni pangu hapa?
Mganga Ndele, kwa nini umemuua mamangu?
Ooh, ooh, oh, ah, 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 ah. Eh. Malkia wa kijiji